Sauti inatuelekeza huku ndani. Njoo, kuja, kuja.
Kwa kichaka.
Huku ndani. Sauti yenyewe inatoka huku ndani. Hebu mshikilie asianguke. Unasikia harufu?
Hey. Iko Kongo. Ile harufu ya mnyama. Collins, hiyo ni nini? Eh?
Ninatoa hii harufu. Hauoni venye imejaa mainzi?
Collins, hiyo ni damu. Collins, chunga.
Madam, mtoto wako alikuwa amevaa nini uniform? Kala blue.
Kala blue, kala blue. Wai, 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 wai. Wai, wai.
Alikuwa amevaa uniform kala blue.
Alikuwa amevaa uniform kala blue. Wai. Wai, wai, wai.
Director, hebu kuja ujione. Kuja.
Wai, wai. Wai, wai. Unataka kusema huyo ni mtoto wangu? Wai, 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 wai.
Jikaze.
Wai, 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 wai. Wai, wai.
Director.
Wai, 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 wai.
Eh?
Collins.
Wai, wai.
Huyu ni mtu amekoko gunia.
Wai, wai, wai. Huyo sio mtoto wangu. Wai, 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 wai. Huyo sio mtoto wangu. Wai, wai.
Na nguo ya kala blue.
Wai, wai, wai.
Collins.
Eh?
Hii ni gunia.
Wai, wai. Wai, wai, wai.
Si ndio?
Mtu wa 15 years amekoko gunia.
Wai, wai, wai. Huyo sio mtoto wangu Collins. Wai, wai, wai.
Hii ni unyama aina gani hapa?
Hata ndo najiuliza.
Wai, wai, wai.
Binadamu hata hawana utu.
Wai, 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 wai. Wai, mtoto wangu, wai, wai, wai. Wai, wai, wai.
Hello, hello, hello guys. As you can see, I'm back. Nilikuwa nimeenda safari kidogo. So I'm here kuja kutafuta Collins. Najua ako huku. Na obviously unajua yeye ni mtu wa maombi sana. Anapenda sana maombi, maombi. Maombi ni kama chakula yake. Collins haezi lala bila maombi. Maombi ndio chakula chake asubuhi saa 7, jioni, usiku. Asubuhi saa 7, jioni, usiku. Unaona? Hii ndio inakuwa chakula chake. Sasa hapa ndio najua ako area cause tayari ndio hii ni yeye ndio I think ako na kifungu ya huko. Nimebeba bag, niko na kila kitu nimebeba yenye nimetoka nao safari. So guys, wangapi wametumiss? Hey, wangapi wametumiss? So guys, ndio natafuta Collins, najua ako huku. Siwezi bahatisha because tayari najua. So nimekuja nitafute kama ni kifungu, niende ni. Yes. Guys, as you can see. Naona sibahatishi. Collins is here. Kama kawa unajua ni chakula yake. Maombi ni chakula yake. So I don't know if I can interrupt. Because pia lazima nimjulie hali. Nimemiss sana hizo siku kadhaa venye nilitoka. Collins. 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 Collins.
Director.
Hi.
Ndio umefika leo?
Ndio nimefika, una hata nimebeba bag.
Eh?
Nimesema tu acha nikuje huku juu umetoka na kifungu.
Sasa umehitajika sana. Unajua for long nimekuwa nikiomba, nikifanya kila kitu, lakini jua huko sasa sijui ningefanya aje.
Ndio maana nimekuja.
Umefika?
Eh.
Na nyumbani watu wanaendeleaje?
Salama.
Mimi naendelea na maombi hapa.
Eh.
Naendelea na maombi hapa. Nimekuwa nikiomba kuanzia asubuhi.
Sasa Happy New Year.
Yangu salama, nashukuru.
Mm.
Kitu ilikuwa inanisumbua akili, naomba, ndio maana naomba saa hizi nipate nguvu.
Mm.
Watoto walikuwa nafukuzwa mambo ya shule, school fee nini, but najua Mungu atatenda mema.
Mm.
Because ilikuwa inatakikana school fee nini, that's why nimekuja niendelee na maombi.
Ah, hiyo ni mzuri. Ah, hiyo ni mzuri.
But najua Mungu atatenda mema.
Na unapenda maombi sana. Yaani wewe huwezi kukosa bila kuomba.
Nilishajitolea, director. Nilishajitolea.
Mm?
Nilishajitolea.
Nilijua tuko hapa. Ndio maana sijabahatisha.
Tulishajitolea tufanye kazi ya Baba na Bwana. Na hii ndio maana mimi sina wakati hata kidogo wa kufanya chochote kama sio maombi.
Ndio maana watu wamemiss sana hii huduma. Sasa nataka tueneze hii huduma vizuri.
Shukuru Mwenyezi Mungu umefika salama.
Mimi sasa nimejitolea vizuri sana tuendeleshe hii huduma pamoja na wewe mtumishi.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Hapa nilipokuwa nikiomba, nasikia the presence of the Lord.
Mm.
Director.
Mm. Ama tuendelee na kuomba mtumishi. Tuendelee na kuomba mtumishi.
Tuendelee na kuomba. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for everything, Almighty God, Father. I thank you for the love that you have been giving us, Almighty God. For the openings of every door that you have been opening, Almighty Father. I thank you for everything, Almighty God. I thank you for the love of God. Kama sio wewe, hakika hata hii mwaka tungeweza kuona. Na hii mwaka tumeiona kwa sababu ya neema yako. Na ndio maana nasikia upendo wako unatawala katika ulimwengu huu, katika nchi yetu maridadi inayoitwa Kenya, katika nchi mzuri ambayo leo tupatia, ambaye hii dunia tunaye ikamiliki. Baba, tunakushukuru. Baba, nakushukuru Mwenyezi Mungu. Baba, nakushukuru in the mighty name of Jesus. Director,
Ndio mtume.
bado hii sauti nayasikia.
Sauti gani hiyo nyamisi sisikii mtumishi?
Mjue najaribu kuomba.
Eh. Kweli
Yesu watume. Ndio.
Kwani mimi sisikii chochote?
Usikii tunaambiwa tufuate hiyo sauti ya mwanamke anayeomba.
Ndio maana nasikia sauti ya mwanamke.
Amekuwa akiomba hapo lakini sikuwa najua kitu yote.
Na nalia kwa uchungu.
Sawa sawa. Kuna jambo.
Analia sana kwa uchungu.
Kuna jambo, kuna jambo. In the mighty name of Jesus. Njoo, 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 kuna jambo. Sawa, sawa tume. Unajua
Watume wamesemaje?
tufuate hiyo sauti anayeomba.
Na inatokea wapi? Eh?
Ha?
Analilia ndani ya huku kichaka.
Unasikia sauti yake inatokea. Sio tafute. Ah,
Si hadi mimi najaribu.
pande ya huko unaweza ona mwanya wa kupitia.
Nikikuja huku sauti inapotea, kwa hii pande ya huku.
Ako pande ingine.
Eh.
Amekuwa akiomba hapa. Nikiomba nasikia sauti, lakini nilikuwa najua ni yule ambaye wanaomba kwa sababu hapa this is a mountain, hapa ni mahali pa maombi.
Up. Yes, yes, yes.
Na mbona naelekezwa tu tuende kwake leo? Unasikia?
Hivyo ndio watume wamesema.
Tumfuate tuende kwake, kuna jambo. Unasikia hiyo sauti?
Kama watume wamesema simfuate basi tufuate hiyo sauti.
Tufuate sauti.
Eh.
Njoo tuende kwake. Kuna mwanya popote hapa kweli?
Eh, ni kama kuna mwanya hapa. Lakini hii inaenda hii kichaka ni kama imefika hadi huko mwisho. Tu sauti iko hapa karibu.
Inatokea hapa. Eh?
Kwani sababu tufuate hiyo sauti?
Hebu tuende hivi, hebu tuende hivi. Tuende hivi. Eh? Ako ndani ya kichaka.
Iko ndani ya kichaka.
Tunaambiwa tuende. Tukuje.
Kwani
Chunga, chunga. Mauchungu wako nayo. Unamwona?
Namuona.
Nasikia bado sauti. Nasikia bado sauti.
Ya watume.
I bless you in the name of Jesus, you Jehovah. I bless you in the name of Jesus, you Jehovah. You are my dreamer, Jehovah. You are my dreamer, Jehovah.
Habari yako?
Nzuri sana. Nzuri. I bless you in the name of Jesus.
Pole pole kwa kukatishia maombi.
Amen.
Lakini nasikia roho inaniambia ya kwamba unayemtafuta kitu kama unayemtafuta amepotea kwa muda mgapi? Kwa muda inatoshanaje?
Umejua aje? Amepotea for one month now. That's why nimekuja kuomba hapa. Nimeenda kuripoti kwa polisi, nimeenda kwa kanisa kuripoti na bado sijapata mawaidha. Sasa nimekuja kuomba hapa.
Director, kuna kilio nasikia mahali inalia.
Na mtumishi, umejuaje kuna mtu amepotea?
Naelezwa, naelezwa. Ni nani wako aliyepotea?
Ni mtoto wangu.
Mtoto wako? Kwa muda wa mwezi sasa.
Kwa muda wa mwezi sasa.
Haujasikia chochote, hujaona chochote?
Bado.
Msichana wako alikuwa na umri wa miaka ngapi?
Alikuwa na 15 years.
15 years.
Ni mkubwa.
Hey. Father Lord God. Wewe ndio unayeleta huku duniani na unajua sababu ya kuondoa. Na chochote ilichofanyika tunakabidhi katika mkono wako. Wacha yule ambaye anayetafutwa akapatikane, na kwa neema yako akapatikane akiwa mzima. Tutashukuru na tutafurahia. Yesu atume. Ndio. Director.
Ndio mtumishi.
Tunaambiwa tunayetafuta hayuko hapa, atatuelekeza. Lakini mbona penye tunaelekezwa nasikia kilio ya machozi
tena?
Hey. Alikuwa anaitwaje?
Alikuwa anaitwa Green.
Tuondoke mara moja. Twende. Tunaelekezwa twende hivi. Kuja. Kuja, kuja. Director. Twende, twende tumfikishe huko. Ni kilio. Eh? Ma'am. Unahitaji ujitahidi kwa sababu tunakoenda hii makilio, hii machozi inayotoka. Twende, sasa kuambia kabla tujafika. Twende. Sasa ile sauti ambayo nasikia, director, inanielekeza pande ya huku.
Kwa kichaka tena, Collins.
Inanielekeza huku ndani. Sauti inatuelekeza huku ndani. Njoo, kuja, kuja.
Kwa kichaka.
Huku ndani. Sauti yenyewe inatoka huku ndani. Hebu mshikilie asianguke. Unasikia harufu?
Hey. Iko Kongo. Ile harufu ya mnyama. Collins, hiyo ni nini? Eh?
Ninatoa hii harufu. Hauoni venye imejaa mainzi?
Damu. Polisi chunga.
Madam, mtoto wako alikuwa amevaa nini uniform? Kala blue.
Kala blue, kala blue. Wai, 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 wai. Wai, wai.
Alikuwa amevaa uniform kala blue.
Alikuwa amevaa uniform kala blue. Wai. Wai, wai, wai.
Director, hebu kuja ujione. Kuja.
Wai, wai. Wai, wai. Unataka kusema huyo ni mtoto yangu? Wai, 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 wai.
Jikaze.
Wai, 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 wai. Wai, wai.
Director.
Wai, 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 wai.
Eh?
Collins.
Wai, wai.
Huyu ni mtu amekoko gunia.
Wai, wai, wai. Huyo sio mtoto wangu. Wai, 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 wai. Huyo sio mtoto wangu. Wai, wai.
Na nguo ya kala blue.
Wai, wai, wai.
Collins.
Eh?
Hii ni gunia.
Wai, wai. Wai, wai, wai.
Si ndio?
Mtu wa 15 years amekoko gunia.
Wai, wai, wai. Huyo sio mtoto wangu kweli. Wai, wai, wai.
Ai. Hii ni unyama aina gani hapa?
Hata ndo najiuliza.
Wai, wai, wai.
Binadamu hata hawana utu.
Wai, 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 wai. Wai, mtoto wangu, wai, wai, wai. Wai, wai, wai. Wai.
Gunia.
Wai, wai, wai.
Director,
Amekatwa into pieces.
tunafai kuripoti hii kesi.
Wai, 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 wai. Wai,
Tunafai turipoti hii kesi.
Huyu ni mwanamke ama mwanaume?
Huoni amevaa uniform? Ni mtoto wa shule huyu.
Na ni mwanamke, ni msichana.
Ni msichana.
Shindwe.
Hii ni unyama aina gani? Eh? Turipoti hii maneno. Director, so, turipoti hii maneno. Eh?
Hey, hey. Hey. Watu wana utu. Yaani Collins unataka kuniambia mtoto amekoko gunia? Eh.
Director. Njoo hapa.
Eh. Ndio mtume.
Hizi nyakati ni nyakati za mwisho. Maovu yamekuwa ni jambo kawaida kwa macho ya binadamu. Maovu yamekuwa ni jambo ya kawaida kwenye ulimwengu huu. Ndio maana kitendo kama hiki kimetendeka na kisitue watu hapa ulimwengu. Je, wajua ni nani aliyefanya hivi? Kwa fikiria zako unaweza dhani ni muovu, unaweza dhani ni yule ambaye aliyetoka mbali kufanya jambo hii. Hilali nawaambia na nawaambia nyi wote ulimwengu mzima, aliyefanya jambo kama hii ni mtu wa karibu sana, tena ni mtu ambaye alikuwa anatembea pamoja na huo mtoto. Director, pamoja na Collins niliwateua mfanye hii kazi, na ndio maana niliwaelekeza huku kupitia sauti yangu.
Ndio mtume.
Collins alitii na akafuata hadi akafika mahali hapa, na ndio maana mlifika mkaona hii mambo. Kinachofanyika hapa sio jambo geni katika ulimwengu huu, bali huyu aliyekuwa anafanya hii alikuwa anafanya kitu ambao kinaitwa kafara. Alikuwa anatoa mtoto ndiye afanye afanikiwe maishani kwa njia ya kigiza, na ni uchungu sana kwa mzazi. Ilali yule ambaye anayefanya hiyo anaona ni kama furaha na fanikio kwake. Jambo la kushikitiza, Mzazi wake alikaribisha yeye katika nyumba yake, na walikuwa wanacheka pamoja na mtoto wake, na walikuwa wanakula pamoja na mtoto wake, akimuita girlfriend na boyfriend. Nawaambia ulimwengu mzima, mchunge tena zaidi hii mambo ya kuita mtoto ati boyfriend, girlfriend, na wewe unachukua kama ni jambo ya kawaida, kabla hujaangalia kwa ndani. Ni vyema uangalie ni nani anaenda na mtoto wako, wakati gani, wakati wapi, na ni nani anaangalia mtoto wako wapi, anafanya naye nini. Ukichukua mambo hii, ulimwengu wa sasa wanaita girlfriend, boyfriend, yani digital world. Wewe utachukua ni jambo ya kawaida, ilhali hujui huyu mtu amekuja kwa nia gani. Ukiangalia kwa makini ni uchungu sana, tena huyu mama anayepitia sasa hivi, lakini alikuwa amemwamini huyu mtoto pamoja na huo kijana, wakiwa pamoja watakuwa pamoja wakiwa safe, ilhali huyu kijana hakuwa na nia mzuri. Director, wewe pamoja na Collins nimewateua mfanye mambo haya, yamezidi na inaendelea ulimwengu mzima.
Ndio mtume.
Ilhali mnaiangalia kwa TV, mnaiangalia kwa redio, mnaisikiza kwa redio, vile vile mnaiona, lakini mnaichukua jambo ya kawaida. Itakuwa ni uchungu sana ikifika kwa mlango yako, ikibisha hodi na kufanya haya yaliyotendeka katika ulimwengu yenye tumewaonyesha kwa sasa. Ulimwengu mzima, mnapokaribisha Collins katika maombi zenyu, katika nyumba zenyu, katika ibada zenyu, mtakuwa mnatukaribisha sisi, na ndio maana tuliwateua yeye pamoja na kameraman wake, kabla hajafuata kanuni ya hii nchi ambaye ni ya kuenda katika sheria, tutakubali kufuatilia kwa sababu tunasema let's give Caesar what belongs to Caesar. And now nasema tena na narudia, ni vyema wazazi mkuwe makini sana, tuko katika ulimwengu wa mwisho. Usije ukaangalia mtoto wako akiwa pamoja na yule ambaye haumjui umfahamu kabisa, ukadhania yule ako na nia mzuri. Ni vyema uwaeke katika maombi na uwe nao katika roho, ndio wakati chochote kinachofikiria kufanyika mbaya, huwe uko hapo kumlinda mtoto wako wakati wowote. Haya basi, director, nitawasamon hivi karibuni, mlete zawadi na mlete thanksgiving ya wale ambao waliotoa na sacrifice zao katika madhabahu kuu.
Ndio mtume.
Wanisikiza?
Nakusikiza mtume.
Kabla mjakuja katika madhabahu kuu, kwanza mng'ang'ane mjue jinsi mtakavyopambana kustop this katika hii nchi yenu. Mnanisikiza?
Nakusikiza mtume.
Vile vile ulimwengu mzima, popote mtakapoitwa, mmake sure mmefika na mmetekeleza mema, sawa sawa.
Ndio mtume.
Na kabla mjaenda, mng'ang'ane na muombe kabisa kwa pamoja, ili muongozwe na Roho Mtakatifu. Juu si wote wanawaita kwa mema, na si wote wanawaita ili wafanikiwe. Kuna wengine na baadhi ya wale ambao wako na roho chafu ya kuharibu. Sawa sawa.
Ndio mtume.
Nitawasamon hivi karibuni. Nenda pamoja na huyo ili mfike mkafanye jinsi hii nchi inataka.
Twende, twende, twende.